Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV. Serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara imeanzisha tuzo za ubora kitaifa ikiwa ni mpango wa kuboresha bidhaa zinazotengenezwa hapa nchini ili kuhakikisha mifumo, bidhaa na huduma zinakidhi ubora kitaifa, kikanda na kimataifa. Kaimu Katibu Mkuu wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Aristides Mbwasi, amesema hayo jijini Dodoma wakati akizindua tuzo za tatu za ubora kitaifa kwa taasisi na watu binafsi wanaofanya vizuri kwenye masuala ya ubora kwa mwaka 2022-2023.
Washindi wa tuzo hizi za ubora za kitaifa kwa mwaka 2022-2023 sio tu kwamba watapata nafasi ya kufahamika zaidi kwenye jamii ya nchi yetu kwa Watanzania juu ya umahiri wao kwenye masuala ya ubora, lakini pia watapata fursa ya kushiriki kwenye mashindano ya tuzo za ubora kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, East Africa Community, na pia katika mashindano ya tuzo za ubora kwa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, SADC. Na hivyo watapata nafasi sasa ya kufahamika na kupata masoko zaidi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la viwango Tanzania TBS, Dr. Athman Ngenya, ametoa rai kwa wazalishaji na watoa huduma kuwa na ubora katika uzalishaji, huku mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya viwango Zanzibar ZBS Hafsa Ali Slim akieleza namna walivyojipanga katika tuzo hizo kwa upande wa Zanzibar.
Lazima sisi ndani tuweze bidhaa na huduma zetu ziweze kuwa bora. Kwa njia hiyo tutaweza kuzuia au kushindana, kutenganisha bidhaa zetu na zile za na huduma na zile za nchi za nje.
Katika hii program tunao watu wa kutoka SMIDA pamoja na Chamber of Commerce ya upande wa kule Zanzibar. Kwa hao wafanyabiashara wanahusiana nao wengi, pamoja na hao wajasiriamali wadogo wadogo ambao walikuwa kwenye SMIDA, pia tutakuwa tunashirikiana nao kwa ajili ya kuwahamasisha walioko kule katika upande wa Zanzibar.